Tikiti ni kati ya mazao ambayo yanalipa vibaya mno hapa mjini, watu wanatajirika. Ukienda Magomeni kule utakuta matikiti ya kutosha, ukienda Buguruni utakuta matikiti ya kutosha. So watu wanauza sana matikiti, na matikiti utakuta tikiti la bei ya chini kabisa ni jelo, lakini tikiti la bei kubwa kabisa ni buku 2. So wakulima wananufaika kishenzi kupitia matikiti. Hasa namna gani unaweza ukatajirika kwa kupitia tikiti maji? Tikiti maji eh? Kwa wastani unaweza kuwa na heka moja ya tikiti inakuwa na mashimo au mbegu kuanzia 2000 mpaka 3000. Heka moja tu ina mashimo 2000 mpaka 3000, na kila shimo linaweza kuzalisha matunda 3 hadi 5. Maana yake unaweza kupata matikiti 6,000 hadi 15,000 kwa heka hiyo, heka moja. Sasa nini umekosa nini? Hii inamaanisha ukiuza tikiti moja kwa shilingi 1500 unaweza kupata milioni 9 za Kitanzania mpaka milioni 22 za Kitanzania. Basi tufanye biashara imekuwa mbaya kabisa. Umeuza tikiti moja kwa buku, maanake utapata milioni 6 hadi milioni 15 za Kitanzania. Hizo unapata keshi kupitia kuuza hayo matikiti yako ndani ya eka moja, milioni 6 mpaka milioni 15. Kumbuka hii ni kitu ndani ya miezi mitatu tu, alafu kinachoumiza zaidi gharama ya uendeshaji ni chini ya milioni 1. Yaani inamaanisha unapata milioni 6 kwa mtaji wa chini ya milioni 1, inaweza kuwa kama 200,000 500,000 kwa eka moja. Hebu jamani, tuache utani, tujikite kwenye kilimo jamani, so fresh yani unakaa una mishimishi. Hebu ingia kwenye kilimo cha tikiti maji, kinalipa vibaya mno, na kila mtu ambaye amejiingiza kwenye biashara hii ya kilimo cha tikiti maji, of course maisha yake yamebadilika vibaya mno. Mifano mizuri ni watu wanaotokea kule Bukoba. Kuna watu wametajirika sana kupitia hiki kilimo cha tikiti maji, kwa sababu bei ya tikiti maji mjini imezidi kuwa kubwa, so unaweza kupata zaidi ya milioni 6 kwa ekari moja. Unakuta mtu anapata mpaka milioni 20 kwa eka moja kwa mtaji wa 500,000. So lazima uwe na pesa ya kutosha kupitia tikiti maji. So kwa hesabu hizo hapo, kila mmoja nadhani ataweza akajaribu kulima hii kilimo cha tikiti maji ili kujikwamua kwenye swala la ajira. Kwa nini utembee na vyeti wakati tikiti maji ipo na tikiti maji inalipa vibaya mno?